Mungu ndiye mwenyezi. Sisi hatujui mahali watu wako, lakini Mungu kwa vile hii nyumba ni yake, itajaa watu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye channel ya Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Leo nimetembea tena katika eneo la Machakos County, katika eneo la mzee Gitura Daudi, na mzee yuko hapa pamoja nami. Alhamdulillah, nimemkuta ni mzima wa afya, tukiwa katika mjengo wa msikiti wa hapa hapa, msikiti wa kwanza kabisa katika eneo la Kiteng'ei. Ama vipi mzee?
Ndio, hakuna ingine, hii ndio ya kwanza.
Kwanza asalimia watazamaji, assalamu alaikum.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninawapenda nyinyi sana na nina sababu ya kusema ni asanti kwa kukubali kujenga msikiti hapa, na hata ingawa hatujamaliza, kwa ajili yenu tunaona tutamaliza,
Angalia pale. Inshallah.
kwa vile mnatushikia mkono na sisi tunajikokota tuwezavyo, na tuna uhakika hapa atakuwa msikiti na itajaa watu.
Inshallah.
Tunashukuru sana hata wale walinikumbuka. Mimi nasema ni asante sana zawadi waliotuma itatusaidia mimi na familia yangu. Nashukuru sana. Mungu awaongezee nguvu.
Asante sana mzee kwa kutukaribisha hapa tena. Mpenzi mtazamaji, nafikiri kama umekuwa ukifuatilia channel hii, bila shaka utakuwa umeona msikiti huu na jinsi mzee wetu alivyoweza kusilimu katika umri wake huu, akaona haki na akaamua kufuata hiyo haki, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke katika haki hiyo mpaka mwisho uhai wake. Kwa hivyo mzee baada ya kusilimu, yeye pamoja na familia yake ama na kijana wake ambaye yuko hapa karibia, anaitwa Abubakari, waliamua kutengeneza msikiti kwa sababu ni kweli hakuna msikiti, na unajua Muislamu na swala, kama Muislamu ni Muislamu kweli, yeye na swala ni kitu kimoja. Kwa hivyo wakaona hawana sehemu ya kuabudia, wakaona ni vizuri mzee akatenga kipande cha ardhi kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huo. Na wao wenyewe kitambo nirudi hapa kuja kuwatembelea tena, nilikuta mzee ashaanza kujenga msikiti na ndio huu unauona hapa. Na nilikuja hapa nikawaonyesha vile walivyojitahidi, na sasa naona Bwana Abubakari amepiga plaster.
Ni ukweli, kwani ni uongo? Si uongo, bado inaonekana. Yeye aliona kwa vile mimi sina nguvu, akajitoa na akajaribu awezavyo, hata anafurahi sasa.
Unajua nimeona ngurumara. Naona kuna mgeni hapa pia. Njoo njoo nisalimie vizuri.
Maana yenyewe ndio hii.
Sasa hii kwa wale mafundi, hii ndio inatumika kwa ajili ya kutengeneza plaster. Wewe umesomea ufundi nini?
Bado sijasomea ufundi.
Salimia watazamaji kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina ni Abubakar Njuguna Gitura, mzee wangu uko hapa. Nashukuru sana. Niliona ni vizuri sana tupate mahali kama hapa tuwe tunaweza fanya shughuli ya ibada ambayo tufanye swala ambayo ni amri. Lakini tumefurahia wakati huu tumepata bloki nyingi Ambazo zitaweza simamia au msikiti kwa kiwango ambacho kitafikia. Mwenyezi Mungu ni atuzidizie zote.
Amin.
Tena tunafurahia. Tena ninafurahia sana kuona sasa iko mawe ililetwa na nyinyi. Mungu awajalie mema.
Amin.
Na tutamaliza. Mahali hatuwezi tukafika, Mungu awapikie nyinyi na awaongezee mali yenu na kubaki na kujenga masikiti kama hii, na tunafurahia sana.
Asante sana mzee, najua na furaha sana isiyokuwa na maelezo Kwa hivyo pia mimi nashukuru na nina furaha pia, furaha ya dhati kwa kila anayenipigia simu au kunijulia pamoja na kunituma kwa mzee salamu nyingi.
Ni furaha sana kabisa kabisa.
Mzee, pokea salamu.
Nimepokea sana.
Na Waislamu vile vile, mzee amepokea salamu zenu. Na nyinyi pia tunawasalimia kwa salamu za Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Naona hapa Abu ulikuwa umejipima wewe mwenyewe. Maana sasa hapa kwa mfano siku ya Ijumaa imamu akitaka kutoa hotuba na ameweka ile mimbari yake hapa, sasa unaona sehemu ya kuswalishia hakuna. Sasa wewe umejipima wewe mwenyewe. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa kwa juhudi zako.
Amin.
Maana ukiona mtu mpaka anaanza kutengeneza msikiti wa udongo, ni mtu ambaye ameamua kufuata dini. Mwenyezi Mungu azidishie imani na awafishe katika imani hiyo. So kabla sijasema mengi, maana tumeweza kuleta mawe, kuna blocks, mawe mazuri tu sana alhamdulillah. Siku ya jana usiku naweza kuleta mawe. Njoo kwanza unisalimie, naona kuna mgeni hapa anazunguka zunguka. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Nzuri.
Mzuri. Angalia huku usiogope. Tuambie unaitwa nani kwanza?
Naitwa Ken.
Ken. Ken, wewe hujakuwa Muislamu bado?
Hmm?
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo ama huna dini?
Sina dini.
Mbona huna dini sasa?
Hmm?
Mbona huna dini?
Mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo. Ukristo si ni dini ama?
Mm. Mm.
Unajua nini kuhusu hii dini inaitwa Uislamu?
Sijui.
Mbona unamwangalia huyu sana? Jibu wewe kama usimwogope.
Sijui.
Hajakufundisha anything?
Mm-mm. Mm.
Ungependa kujua kitu?
Mm.
Hebu niulize swali.
Ya nini?
Swali lolote linahusiana na Uislamu ama dini, nione kama nitaweza kujibu.
Mm-mm.
Hujai kusikia watu wanasema Uislamu hivi na vile?
Hapana.
Hujai kusikia dini inaitwa Uislamu?
Nilisikia. Mm.
Wapi?
Na huyu.
Na huyu? Basi unaona sasa uko na kibarua cha kumuelewesha huyu. Naam, sasa huyu kaka yetu na yeye anasema Uislamu ameusikia kwa Abubakari, ama umemuona hajakwambia anything? Umeona tu ni Muislamu.
Nilikuwa najua.
Sawa. Sasa naona huu ni msikiti. Na msikiti huu tunajenga kwa ajili yenu. Sasa unakaribishwa katika dini, uwe Muislamu, kwa sababu hiyo ndio dini nzuri kabisa ambayo huwezi kuregret. Dini ya ukweli kabisa. Umenielewa? Lakini unasoma bado au umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza wapi?
Form 4.
Ah, basi wewe si umepata ID sio? Hey, na mbona unakaa mdogo mdogo sana? Sawa, karibu, karibu sana, utajifunza mengi. Lakini leo mpenzi mtazamaji, niko hapa kwa ajili tu ya kufanya ka update kidogo na vile vile kumsalimia mzee wangu hapa pamoja na jamaa zake na majirani zake, na baada ya hapo tunaendelea na kazi. Kama unafuatilia kwenye channel Straight Path, bila shaka utakuwa umeona kwamba kazi inaendelea pale Mukurweini, na siku nyingi sijazungumza kuhusiana na mjengo wa Mukurweini, isipokuwa labda unaona video inajieleza yenyewe. Lakini kule alhamdulillah, siku mbili inshallah zijazo, nafikiri ule mjengo atakuwa amemalizana na plaster ya nje yote, na ndani vile vile kunaendelea na shughuli kama kuweka tiles na vile vile mambo ya wiring, Waya zote tumepata alhamdulillah. Kuna watu wameahidi watanunua switch, sockets na kadhalika. Kwa hivyo pia wao inshallah Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kuweka hiyo promise. Na vile vile kinachohitajika kule sana sana ni rangi, na kule juu kwenye zile nyumba za walimu kunahitajika kupigwa plasta kwa ndani. Nafikiri baada ya hapo tutakuwa labda mapeni mapeni kidogo kidogo ya kulipa wafanyakazi kila siku. Kazi ya dawa haiishi. Hii kazi inaendelea. Kinachoisha ni uhai wetu. Maana mimi siku zangu zikifika naondoka, mwingine azaliwe aje aendelee na hii kazi. Tangu wakati wa manabii mpaka leo misikiti, madaris, nini inaendelea kujengwa na haishi, tutaendelea kujenga inshallah. Kwa hivyo hii ni kazi nyingine ambayo ilitokea ya ujenzi huu. Kwa hivyo huu ujenzi utaendelea pia inshallah, na dawa pia tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie dawa mashinani iweze kuendelea, ili watu hapa na wao pia waweze kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kama watu walivyoingia kule maeneo ya Mkoroini, Maganjo kule. Watu wanajileta wenyewe. Kwa hivyo msikiti ukipatikana na watu pia watapatikana. Wale ambao wanaogopa, wengine wanasema tukisilimu tutaenda kuswali wapi, tutasomea wapi? Kwa hivyo msikiti ikiwepo watu watapata dini inshallah. Kwa hivyo sijui kama una maneno mzee, maana mimi najua msikiti ukiwepo watu wengi pia watajiunga na dini.
Langu. Tuna hakika huwezi ukaweka nyumba ikakosa watu wa kukaa. Mungu ndiye mwenyezi. Sisi hatujui mahali watu wako, lakini Mungu kwa vile hii nyumba ni yake, itajaa watu.
Ndio.
Ile moyo ilinipa ya kupeana hii kwa upendo wangu, naye Mungu ndio aliniletea hiyo akili, na nikaona sasa kwa vile nina wasichana wengi wako nje na ni Waislamu na mimi ni baba wao, nikatoa hii. Mungu aliyenipa hiyo moyo atawaita hapa na watajaa na wabaki mpaka nje kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu. Hata tuhaibisha, lazima ijae. Na nina hakika inshallah.
Inshallah.
Nashukuru.
Inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, maana hata pale Al-Kaaba, ile nyumba iliyojengwa na Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail, walikuwa wawili tu, lakini waliambiwa twahirisheni hiyo nyumba, tangazeni neno hili.
Tunamuomba.
Na mpaka leo sasa hivi hakuna nyumba ambayo watu wanakusanyika wengi ulimwenguni, dunia nzima, kama pale Maka katika ule msikiti wa Haram. Kwa hivyo pia sisi tuna imani kwamba msikiti huu inshallah pia utakuwa ni mnara wa nuru katika eneo hili la Kiteng'ei. Kwa hivyo tukimaliza inshallah, tuko juu ya kamlima hapa, na sio kadogo, ni mlima mkubwa. Kwa hivyo hapa pia tukianza kuadhini adhana mpaka kule ng'ambo ile ingine inshallah itafika, na watu watajua kwamba Allah anatangazwa katika eneo hili. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atujalie moyo huo huo wa kusaidiana na kufanya dawa, kwa sababu dawa lazima ifanyike. Tukijenga nyumba alafu tukose kutangaza dini, haitajaa.
Haitajaa.
Lazima pia tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu ya kuwaita wale wasiokuwa Waislamu katika njia ya sawa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sina mengi, ni hayo tu kwa sasa. Inshallah, kama hujasubscribe kwenye hii channel ni vizuri uweze kusubscribe. Kusubscribe ni free of charge mpenzi mtazamaji, na utakuwa umesaidia dawa kuenea. Naam mpenzi mtazamaji, kama unavyoona na kama tulivyokwisha kueleza ni kwamba tumeanza shughuli ya kujenga huu msikiti. Nyuma yangu ni mawe kwa ajili ya shughuli hiyo inshallah. Lakini pamoja na hivyo, leo sikuja peke yangu, leo niko na mmoja katika vijana wangu, na usimuone hivi, anaitwa Yusuf. Yusuf lakini ni mtu ambaye yuko challenged. Wazee, habari zenu?
Karibuni hata ninyi. Mkaribishwa.
Naam, niko na mzee wangu hapa anaitwa Yusuf, Yusuf Kaguo. Na Yusuf Kaguo ana Challenge ya matatizo yanaitwa cerebral palsy. Cerebral palsy ni matatizo ambayo hukumba uti wa mgongo pamoja na ubongo. Kwa hivyo ukimwona hivyo hapa Bwana Yusuf amemsindikiza babake kwa ajili ya kuja kushughulikia mambo ya dawa. Kwa hivyo nisiseme mengi, Bwana Abubakari, tueleze kuhusiana na haya mawe na ni mawe ya kazi gani. Unajua kuna mtu anaweza kafikiria labda ni ya wenyewe tumekuja kukalia hapa kuongezea weight kwenye mawe ya watu. Inshallah, hebu waambie watazamaji inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya mawe unayoona hapa tumeyatoa mbali kwa ajili ya kujenga msikiti, sehemu ambayo huko Timboni inaitwa Kadhaana on the Kangundo Road, mahali kuna chimbwa hizi mawe, na tumezichukua kwa ajili ya kujenga msikiti ambapo babangu Daudi alipachukua kwa ajili ya kufanyia ibada kama Waislamu tuwe tunawaswalia hapo. Tumeshukuru sana, na wenye wametoa hii sadaka wasione kama ni kitu ambao wametupa. Hii ni akiba ambao wamejiwekea, ambapo Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa. Sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kuweza kutamatisha kujenga ule msikiti, lakini kwa usaidizi wenu na juhudi zenu inshallah tutaumalizia. Mawe yako hapa tayari, lakini kuna kazi kubwa ambayo itakuwa ni ya kutoa hapa na kupeleka juu msikitini, ili tuweze kujenga ule msikiti ambao umeona ni wa udongo. Tumeshukuru sana, na Mwenyezi Mungu awazidishie, awape afya na aongezee katika mifuko yenu isiwahi kwisha. Mwenyezi Mungu amlipe hata babangu ambaye nilikuwa natia dua sana ili aweze kusilimu, lakini wakati wa Allah ulipofika alijipeleka yeye mwenyewe akasilimu, na tuna imani watu wengi watasilimu. Ile changamoto ambayo limekuwa hapa ni kuwa watu wanasema msikiti uko mbali, lakini alhamdulillah tunashukuru msikiti umeweza kuja karibu, na ina imani hata madrasa itajengwa hapo, watu wataweza kusoma dini ya Allah waweze kuelewa, na wakishaelewa watasilimu wenyewe. Wale wengine wazazi wangu mnawaona hapa pamoja na watoto wote wazima, Mariam na Fauzia, hao ni watoto wangu, mamangu, na kuna mmoja bado hajasilimu, lakini mashallah namuona atasilimu insha Allah. Ile tena imebaki ni kwa ile ajili ya mchanga. Mchanga hatuna mchanga wa kujengea haya mawe na simiti, lakini insha Allah tutaufanikisha huu msikiti na utakuwa ni msikiti ambao hapa mlimani Kiteng'ei utakuwa ni msikiti wa kwanza na nuru itang'aa kwenye huu mlima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watazamaji, mimi nashukuru sana na kusema ni asanti kwa yale walijitoa kutusaidia kubeba hii mawe. Asante sana, Mungu awajalie mema na muendelee na kutusaidia namna ile mpaka hii msikiti iishe. Na tunajua kabisa kabisa kazi ya Mungu haiwezi ikasimama, na nyinyi awape nguvu na awape mali, Mungu awazidishe mali muweze kusaidia hata wengine kama sisi. Na mtusaidie maombi, hii msikiti ijae watu, itajaa tu, kwa sababu vile mnajitoa nyinyi tunafurahia sana. Mungu awajalie mema. Na Mungu, mahali ambaye hatupiki Mungu awafikie. Hata huyo na Ramadhani Mungu amzidishe nguvu, amzidishe hata na moyo kuendelea na hii kazi, kwa sababu kama si yeye mimi singesalumu. Ni yeye mwenyewe alikuja kanieleza. Mimi nikaona kuna wasichana wangu watatu, nikaona sasa mimi na bibi ndio hatujaingia. Hivyo basi tumekubali Mungu aweza na ataweza tu. Na nawaambia ni asante kwa ile mnetoa kutusaidia, na tunashukuru sana.
Nashukuru sana kwa mzee Ramadhani na bibi yake. Wameingia kwangu siku ya leo na nikashukuru Mungu kwa maana sikuwa najua hii maneno kama itatendeka. Na kwa uwezo wa Mungu mi naona itatendeka ile mazuri kuliko haya. Kwa maana kwangu sasa leo kunaonekana msikiti hata kama ni ya matope. Tulijenga ya matope na sasa tutajenga ya mawe. Mkiona nyuma yetu kuko na mawe, ile iliingia hapa kwangu. Na ni mbali kutoka barabarani kuingia hapa. Lakini sio mbali sana kwa uwezo wa Mungu. Mi nashukuru na natamani sana popote walienda, Mungu awajalie na awabariki kwa nyumba yao, watoto wao, kila kitu yao. Mungu aibariki. Na hiyo itakuwa uwezo wa Mungu. Asante sana.
Na inshallah Mwenyezi Mungu pia akubariki mpenzi mtazamaji, kwanza kwa kuichagua channel hii na kuchukua muda wako, kutenga muda wako kuweza kutazama na kusikiliza maneno hayo. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam.